Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa waheshimiwa waandishi pamoja na wajumbe kutoka jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania, tunakutana tena leo katika kipindi cha pili. Naita kipindi cha pili kwa sababu siku chache zilizopita tulikutana kama jumuiya na taasisi za Kiislamu katika viwanja vya makao makuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na tulitoa tamko la pamoja la jumuiya na taasisi za Kiislamu. Na katika ujumbe wetu uliopo katika tamko hilo ilikuwa ni kuziomba na kuzitaka jumuiya na taasisi za kidini zisizo za Waislamu kufuatia taharuki iliyojitokeza tarehe 29 na siku zilizofuata baadaye, taharuki ambayo ilisababisha mauaji, uharibifu wa mali ya umma, uharibifu wa mali za watu binafsi, lakini pia kuathirika kwa vitu na watu kwa namna tofauti. Tukasema wito huo ni kuzitaka jumuiya na taasisi za dini tukutane pamoja ili tuweze kufanya tathmini ya pamoja na kuona kwa pamoja ambapo sote tunakuwa ni wawajibikaji, tunakwendaje na ujumbe wa pamoja kwenye serikali yetu, namna gani tutaweka hali hizi sawa sawa. Lakini kwa mshtuko mkubwa kabisa tumeona baadhi ya jumuiya zetu na hasa Kanisa Katoliki kupitia katibu wake Bwana Kitime, naona wamekuja na ujumbe tofauti kabisa na vile ambavyo tulitarajia na kile ambacho tunaamini hakitupeleki kwenda kupata ufumbuzi, bali kinatupeleka katika hatari kubwa zaidi. Katika sura hiyo, kama jumuiya na taasisi za Kiislamu tunalo neno la kusema leo. Tungependa Bwana Kitime alisikie, Kanisa Katoliki wasikie, na mwingine yote mwanadini asikie. Na bado tukisisitiza, tunarudi pale kuwataka kama jumuiya na taasisi za dini waje tukae pamoja mezani, tuone tunaelekeaje kuhusu waumini wetu na serikali yetu kuiweka sawa, ili kuepusha yote ambayo yalitokea na ambayo yanatokea, na pengine kukomesha mazito ambayo yanawahusu waumini wetu ambao ndio Tanzania kwa ujumla. Kwa fursa hii namwachia Bwana Rajab Katimba atupe taarifa inayotokana na tamko letu kama jumuiya na taasisi za Kiislamu ikiungia tamko tulilolitoa katika kipindi kilichopita. Bwana Rajab Katimba, karibu tafadhali.